Shake, shake, quiver, quiver. Been awakened by the cold shiver. Winds blowing, change, change. Sweet rushing through my veins. Good Lord, I just might die. Taken over by the high tide. Feel the rain against my skin. Drown my soul in the water again. Move on me, move on me. I think you ought to make a move on me. Move on me, move on me. I think you ought to make a move on me. Move on me, move on me. Let the water make a move on me. Move on me, move on me. I think you ought to make a move on me.
Microphone check 1212. Naitwa Good Luck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict, na kukaribisha sana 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 katika episode yetu ya 15 ya Wanangu Podcast. Episode yetu ya leo inahusu story ya mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Solomon Northup. Kama hujawahi kumsikia Solomon Northup, usiwe na tatizo lolote, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kukupa dondoo za kutosha tu kuhusiana na huyu mtu. Ni mtu ambaye aliishi miaka ya nyuma kidogo, karne ya 19. Kuna kitabu ambacho kimeandikwa kuhusu story yake, kuna movies ambazo zimetoka kuhusu story yake. So leo niko hapa kwa ajili ya kukupa information kuhusiana na bwana Solomon Northup na story yake ambayo iko very interesting, inahuzunisha, lakini vile vile mwisho wa siku ina mwanga. Kwa hiyo haijaisha vibaya, imeisha vizuri. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukupa hiyo story. Na wimbo ambao umetoka kusikiliza unakwenda kwa jina la Move, ambao umekuwa performed na mwanamuziki kutoka Marekani anayekwenda kwa jina la John Legend akishirikiana na Fink. Wimbo ambao unapatikana kwenye album ambayo ilikuwa ni soundtrack ya movie ya 12 Years a Slave, movie ambayo inahusiana na story ya bwana Solomon Northup. Lakini vile vile ni movie ambayo ilitoka kwenye kitabu ambacho kinaitwa hivyo hivyo 12 Years a Slave, ambacho pia kilikuwa kinahusu story ya bwana Solomon Northup. Kwa hiyo stay tuned. Unasikiliza Wanangu Podcast. Kama nilivyokuwa nimedokeza hapo mwanzo ni kwamba bwana Solomon Northup ni mtu ambaye aliishi karne ya 19 na alikuwa akiishi katika nchi ya Marekani. Karne ya 19 ni miaka 1800, na kama wengi wenu mnavyojua ni kwamba kipindi hicho ilikuwa biashara ya utumwa bado inapamba moto Marekani. Yaani utumwa ulikuwa bado upo na watu weusi walikuwa wakitolewa huko Afrika, wanapelekwa kule, wanatumikishwa kwenye mashamba na shughuli nyinginezo, kulima pamba na miwa na vitu kama hivyo. Sasa kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya kwanza, wazazi wa Solomon walikuwa ni watumwa, lakini baadaye kwa bahati nzuri yule mtumwa wao akawaachia, kwa hiyo wakawa wako huru. Kwa hiyo by the time Solomon anazaliwa, alizaliwa kama free man, yani kama mtu ambaye hajazaliwa kwenye utumwa. Unajua utumwa ulivyokuwepo ni kwamba watumwa wawili wakipata mtoto, mtoto anakuwa amezaliwa utumwani na anakuwa ni mali ya yule ambaye anawamiliki wale wazazi wawili. Hata hilo jina Solomon Northup, ile Northup ni jina ambalo lilikuwa la master wa baba yake Solomon, kwa sababu ulikuwa ukitolewa kwa Afrika kama unaitwa labda Tuntufye Mwanani sijui, ukipelekwa kule cha kwanza wanabadilishwa jina, unapewa jina ambalo unaambiwa kuanzia leo unaitwa John, na surname yako inakuwa ni jina la yule master ambaye amekununua. Kwa hiyo Northup ilikuwa ni jina la kizungu of course la master babake Solomon, ambaye babake Solomon alikuwa akilitumia kama surname. Kwa hiyo ile jina linaendelea hivyo hivyo na kizazi chenu. Kwa hiyo Solomon Northup ni mtu ambaye alizaliwa free, akiwa huru, kwa sababu wazazi wake walikuwa washatoka utumwani. Lakini kwa kipindi hicho utumwa ulikuwa bado unaendelea, especially kwenye states za huku south, huku states za kusini mwa Marekani, ambao utumwa ulikuwa umepamba moto sana sana sana. Sasa story inavyoenda ni kwamba kuna watu, kwa sababu Solomon alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vitu tofauti tofauti, na moja kati ya vitu alikuwa akiweza kuvifanya ni kupiga violin. Violin ni kile kifaa kimekaa kama gitaa ndogo hivi, unakiweka hapa kwenye bega, alafu mkono mwingine uko kuna kama fimbo fulani hivi unakuwa unapiga, kinatoa sound ambayo ni muziki mzuri. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tena hiyo ilikuwa ni burudani kubwa sana. Kwa hiyo bwana Solomon alikuwa akialikwa na wazungu sehemu mbalimbali kwenda kupiga hiyo violin na analipwa pesa. Mke wake vile vile alikuwa kwenye catering business. Kwa hiyo alikuwa anapika chakula, Anakuwa ordered kupika vyakula kwa ajili ya watu fulani, anapika, anaenda anauza, wanapata kipato. Kwa hiyo ilikuwa ni familia ambayo iko vizuri, wana watoto wao watatu, wanaishi vizuri kabisa free. Kwa hiyo ikajitokeza kama opportunity, watu wawili wakamfuata Bwana Solomon akamwambia, bwana, sisi tunapenda unavyopiga violin, tunaomba ufanye tour na sisi kwa sababu sisi tunafanya tour ya maonyesho mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba tunapokuwa tunafanya maonyesho yetu uwe na wewe unapiga hiyo violin na sisi tutakupa pesa. Kwa hiyo akamtajia kiwango kizuri kabisa cha pesa. Akamwambia tutakuwa tunazunguka tunaenda mpaka Washington and then tutarudi within 2 weeks tutakuwa ushamaliza. Akicalculate anaona kabisa hela aliyotajiwa ni nzuri, kwa hiyo akakubali. Kumbe wale watu bwana walikuwa wamemtega tu, ni watu ambao wanafanya biashara ya kukamata watu huku ambao wako free waenda kuwauza utumwani. Kwa hiyo bwana Solomon kupitia hicho kigezo cha kwamba anaenda kufanya biashara ya kupiga violin akakubali. Kumbe wale watu wakaenda kule wakamlewesha, wakamwekea na madawa fulani ambayo yalimlevya sana, yalimpa kiu sana huo usiku. Akaja kulala, kuja kustuka anajikuta akashafungwa chains na yuko kwenye, amefungwa minyororo na yuko kwenye chumba chenye giza. Sasa yeye haelewi, ni mtu ambaye amezaliwa utumwa haujui kabisa. Kwa hiyo akaona asubiri. Katika kusubiri anashangaa watu wanakuja ni wale wazungu ambao wanadili na hizo biashara za utumwa. So akawa anasafirishwa sasa kutoka Washington anapelekwa New Orleans, yani wanaelekea kusini huko ambako huko ndo kuna mashamba sasa na wazungu ambao yani biashara yao huambii kitu kuhusu utumwa. Kwanza wakimwona mtu mweusi wanamuona kabisa sio mtu, yani ni mali tu kama ambavyo unaweza kumiliki mali yoyote ile au mnyama yoyote. Kwa hiyo story yake ndio iko hivyo. Alivyoenda huko sasa alikaa utumwani kwa miaka 12. Ndio maana hata kitabu chake kinaitwa 12 Years a Slave. Alitumikishwa huko utumwani kwa miaka 12 mpaka pale ambapo alifanikisha sasa kuweza kuwasiliana na watu ambao wako huku ambako wamemwacha mke wake, waweze kufuatilia na kufuata sheria ili waweze kuprove kwamba yeye sio mtumwa na ni mtu ambaye alizaliwa akiwa huru. Kwa hiyo hiyo story nzima ni yale yote ambayo anayapitia kwenye utumwa. Sasa hiki kitabu cha 12 Years a Slave ni kitabu ambacho yeye alivyotoka kule utumwani sasa akaja kwa kushirikiana na mwandishi ambaye alimsaidia kuandika, wakaandika hiyo story yake yote ya kuanzia alivyotegwa kuingia utumwani mpaka alivyoenda huko utumwani, mambo aliyoyapitia huko utumwani, vitu vyote amevianalyze katika kile kitabu. Na kwa wale ambao wameangalia movie pia inaonyesha hivyo hivyo, japokuwa sasa nataka nikupe kidogo, nikupe kidogo tofauti uliopo kati ya kitabu na movie ya 12 Years a Slave. Japokuwa utofauti sio mkubwa sana, lakini kuna tofauti ndogo ndogo nyingi sana ambazo hata nikisema ni dedicate hii episode yote kuelezea hizo hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo nitakupa namna ambavyo nilifeel wakati nasoma kitabu, lakini vile vile nitakupa namna ambavyo nilifeel wakati naangalia movie na utofauti kati ya hivi vitu viwili. Tukianza na kitabu, kitabu kilitoka mwaka 1853, ukiwa ni mwaka ambao Solomon alitoka utumwani kurudi zake New York, kwa sababu alikamatwa mwaka 1841. Kwa hiyo miaka 12 yote aliishi huku utumwani. Sasa kitabu kimeandikwa na Solomon Northup, japokuwa alipata msaada kwa mwandishi anaitwa David Wilson. David Wilson ndo mtu ambaye aliandika hicho kitabu kabisa, lakini walishirikiana sana na Solomon Northup ambaye ndo mwenye story mwenyewe, ndo mtu ambaye alienda huko utumwani na kushuhudia utumwa first hand, sio kwa kusimuliwa, bali kwa kuwepo pale na kutumikishwa na kupigwa mijeredi na kufanyishwa kazi mpaka yani kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo katika kitabu sasa Solomon anaelezea kwa in details, anaelezea in details namna ambavyo mashamba yanalimwa huko South, huko Louisiana, kwa sababu alikuwa kule Louisiana, ambako kuna mashamba makubwa sana ya cotton, kuna mashamba makubwa sana ya miwa, yani kuna plantation tofauti tofauti ambao wao wazungu sasa ambao ndo wanaitwa masters, ma masters ambao unakuta kila mtu ana portion yake ya plantation ambayo ana watumwa wake pale ambao ndo wanamfanyia kazi kule. Kwa hiyo ni Ni kitabu ambacho kina details nyingi sana, yani anakuelezea mpaka namna ya pamba inavyolimwa, misimu inavyoenda ya mashamba, namna ambavyo shejo yao ilivyokuwa kama watumwa, mnaamka saa ngapi, wakiamka hiyo kuanzia hiyo saa 12, jua linavyochomoza, hakuna kupumzika, ni wanafanya kazi mpaka jua linapozama. Na kama ni kipindi ambacho kuna mwezi ambao mwanga upo, unaendelea kufanya kazi mpaka pale utakapoambiwa kwamba uache na uende ukapumzike. Kwa hiyo utumwa ni tofauti sana na kazi za kawaida ambazo tunazifanya za kila siku, ambazo utakuta una time kabisa, unajua naenda kazini muda huu, natoka kazini muda huu. Utumwa ulikuwa ni tofauti kwa namna ambavyo Solomon Northup anaelezea kwenye hiki kitabu. Details zake ukisoma unaona kabisa kwamba ni hali ambayo ni ngumu sana kusustain. Kwa maana kuna watumwa wengi sana walikuwa wanakimbia kujaribu kujitoa katika utumwa, lakini haikuwa rahisi kutokana na structure ambayo iliwekwa na wazungu ya kuhakikisha kwamba huendi kokote, kwa sababu kule kwanza ni porini sana ilikuwa huko Louisiana. Kuna misitu ambayo ukitoka hapo unakuta kuna mito imezunguka, kwenye mito kuna mamba, kwenye misitu kuna wanyama. Kwa hiyo hata ukikimbia yani kwanza huna ramani, hujui unaenda wapi. Lakini cha pili ni kwamba unaweza ukaliwa hata na wanyama au mamba unapojaribu kuvuka mto. Lakini cha tatu, kwa kuna system ambayo mzungu yoyote akikukuta sehemu yoyote ile anaweza akakuuliza swali, na cha kwanza atakachokuuliza ni kwamba umuonyeshe pasi. Pasi ambayo inatakiwa hiyo imeandikwa na master wako kwamba nimempa ruhusa huyu mtu aende sehemu fulani na fulani na fulani. Otherwise ana uwezo, mzungu yoyote yule ana uwezo wa kukamata na kukupeleka sehemu ambayo anahisi ndo unaishi, au akiona hata hajui kwamba wewe unamilikiwa na nani, anaweza akakuuza tu, vyovyote anavyoamua yeye kufanya. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira fulani ambayo ni magumu sana kwa slaves kutoroka, japokuwa wengi walikuwa kutokana na ugumu wa maisha na vitu wanavyovipitia kwenye hizo plantations, walikuwa wanajikuta wanajaribu kutoroka, lakini mara nyingi walikuwa hawafanikiwi kwenye hilo lengo lao la kutoroka kulingana na system ambayo ilivyokuwepo pale. Kwa sababu pale juu kabisa yule mwenye nyumba anakuwa ndo huyo master, alafu ana ma overseer. Overseer ni wale watu ambao wanakuwa kazi yao ni wanakuwa mara nyingi wapo kwenye farasi, kwa wenyewe mnapofanya kazi kule shambani wao wanazunguka. Yaani ukiwa mtumwa hauna hata time ya kusema upumzike labda dakika moja au dakika mbili, ni muda wote ndio unafanya kazi. Ukipumzika ndo kazi ya yule overseer sasa. Wana mijeredi yao mirefu hiyo ambayo yani ukikaa ufanye kazi ni kuchapwa, ni kuchapwa, ni kuchapwa. Unakuta hao watumwa walikuwa na makovu sana huko mgongoni kwa sababu ile mijeredi ni kama 24/7, yani wewe unapigwa tu mijeredi kila siku, kila siku. Na wengi wao huko wanakuwa wamezaliwa kwenye utumwa kama nilivyosema, kwa hiyo hawajui maisha mengine yoyote yale. Wanachojua wao ni utumwa tu, na hawaruhusiwi kusoma au hata kujua kusoma ilikuwa ni kesi. Yani master wako akijua kama unajua kusoma, hiyo ni kesi. Hata wale watumwa ambao walikuwa wanajua kusoma inabidi wajifiche, wajifanye kama hawajui, kwa sababu walikuwa wanakatazwa kusoma au kuandika. Hata kuwa na kipande cha karatasi tu au peni ilikuwa ni makosa makubwa sana kwa mtumwa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo unaona kwenye kitabu Bwana Solomon Northup anaelezea vizuri sana, na unaelewa kabisa kwamba ule ugumu wa namna gani aliupitia alivyoenda utumwani. Na especially kwake yeye aliona utofauti mkubwa kwa sababu alizaliwa kama mtu huru ambaye baadaye akadanganywa akaingizwa utumwani. Kwa hiyo ile contrast kati ya uhuru na kuwa mtumwa yeye aliifahamu vizuri, tofauti hata na wale ambao walizaliwa utumwani ambao hata hawajui, they cannot even imagine inakuwaje mtu ukiwa huru. Japokuwa kwenye kitabu Bwana Solomon Northup anaelezea kwamba watumwa wanajua concept ya uhuru, sababu kulikuwa na watu enzi hizo pia wanasema kwamba watumwa kwa sababu wamezaliwa utumwani, kwa hiyo hawezi kudifferentiate kati ya kuwa huru na kuwa mtumwa. Sasa Solomon kwenye kitabu anasema kwamba hapana, wale watumwa ni watu ambao wana akili zao na wana grasp vizuri tu concept ya kuwa huru, lakini kitu ambacho hawawezi kufanya ni kupata huo uhuru wenyewe. Sasa tukija kwenye upande wa movie, cha kwanza ambacho tunagundua kwamba movie imeandikwa based on a true story. Based on a true story. Ili neno based linatosha kutuambia kwamba kitakachoonekana kwenye hii movie hakijachukuliwa kama kilivyo kutoka kwenye kitabu, Sababu kitabu kimeandikwa 12 Years a Slave, a True Story. Kitabu kimeandikwa a true story. Movie imeandikwa based on a true story, which means kutakuwa kuna dramatic effects ambazo zitaongezwa kwenye movie ili tuwe uenjoy ile movie, lakini havitakuwa historically correct au historically accurate, yani kwamba iwe exactly kama ambavyo imeandikwa kwenye kitabu. Sasa mbali na hiyo, unajua watu wanaoproduce hizi movie ni wasanii, ni artist, na kuna kitu kinaitwa, kuna concept inaitwa artistic license. Yani wasanii wana leseni ambayo inawaruhusu wao na imagination walizokuwa nazo kuifanya kazi ya sanaa kwa vile ambavyo wao wanaiona inafaa kufanywa. Kwa hiyo the same way mshairi anavyokuwa na poetic license, ana ile leseni ya kiushairi ya kuweza kuchezea lugha anavyotaka yeye. Kwa hiyo instead ya kusema labda wamemaliza, anaweza akasema tu memaliza, na wewe ukaelewa kwenye ushairi kwamba okay, hapa kuna vina na mizani ambavyo vinatakiwa vipangwe ili visizidi. Kwa hiyo mshairi ametumia neno memaliza baada ya wamemaliza, na meaning inaeleweka tu. So the same concept unaweza ukaichukua ukaiweka kwenye movie kwamba huyu mtu ambaye anatengeneza hii movie ana imagination ambayo yeye yuko nayo kiusanii, ambayo anataka movie yake ionekane kwa namna fulani. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akapotosha kwenye ule ukweli ambao anaufahamu kabisa kwamba uko hivi na hivi, lakini kwenye movie akaweka tofauti, imradi tu movie yake iwe na ile hisia ambayo yeye anataka kuibua kwa watazamaji wa ile movie. Kwa hiyo tofauti ya kwanza ni hiyo kwamba kitabu kimeandikwa, kitabu ni a true story, lakini movie imebase kwenye hiyo true story, which means kuna dramatic effects ambazo zitakuwepo kwenye ile movie ambazo zitakuwa ziko tofauti na story yenyewe kiuhalisia. Sasa kutokana na hiyo, mtu pekee ambaye atakuwa na advantage ya kuzijua hizi tofauti mbili ni yule mtu ambaye atakuwa amesoma hicho kitabu na kuangalia hiyo movie, kama ambavyo nimefanya kwenye hii movie. Na kitu cha kwanza ambacho utakigundua ni kwamba kuna utofauti ya hizi njia mbili. Unapokuwa unasoma kitabu, unajua attention yako iko pale, unasoma neno baada ya neno baada ya neno baada ya neno. Hata namna ambavyo imagination zako kichwani ni wewe mwenyewe unazitengeneza, mazingira kulingana na namna ambavyo yamekuwa described kwenye kitabu. Kwa hiyo ni imagination unaitumia. Lakini kwenye movie ni kwamba kila kitu ushawekewa pale, kwamba sauti ipo, unajua kabisa huyu character ana sound hivi na hivi na hivi, mazingira unaonyeshwa pale. Kwa hiyo hauhitaji kutumia nguvu yako kuimagine, kwa sababu kila kitu kimeshawekwa pale na unakiona. Kwa hiyo ndio tofauti wa kwanza. Na nafikiri kila njia ina effect yake, kwa sababu miaka hiyo karne ya 19 watu ambao walikuwa wanasoma hivi vitabu hakukuwa kuna teknolojia ya kuwafanya wao waangalie movie. Zaidi zaidi labda utaenda kwenye theater zile ambazo watu wanaigiza live pale na mnawaangalia, lakini kulikuwa hakuna recorded content kama movie. Kwa hiyo kitabu kwa muda ule kilikuwa kina mashiko sana, lakini sasa hivi kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia unaweza ukaamua wewe njia gani ambayo itakuwa nzuri kwako zaidi kuenjoy materials, content tofauti tofauti. Mbali na hiyo ni kwamba unaweza ukafanya vyote, unaweza ukasoma kitabu ukaangalia movie kama ambavyo nimefanya kwenye hii, na ukifanya hivyo ndo unagundua sasa tofauti zilizopo. So nitakupa mfano mmoja tu ili nisikutese na sikupotezee muda. Wakati Solomon anatolewa Washington kupelekwa New Orleans, walikuwa wamepanda kwenye boti fulani hivi. Kipindi hichi cha nyuma ilikuwa yeye na watumwa wengine ambao wako mle kwenye ile boti. Sasa kwenye kitabu walipata ugonjwa wa smallpox. Wote, Solomon mwenyewe na wengine ambao walikuwa kwenye ile boti walipata ugonjwa wa smallpox ambao ulikuwa unasumbua sana kipindi hicho. Wakaenda, kabla hawajafika New Orleans, kuna mmoja ya wale watumwa alifariki kwenye ile boti. Kwa hiyo ilibidi wamchukue wamtupe baharini, afu wao waendelee na safari. Kwenye kitabu hicho ndo ambacho kimeandikwa, ambacho Solomon mwenyewe anasema ndo kilichotokea. Lakini kwenye movie, ili kuweka kama nilivyosema, kuweka ile dramatic effect, alichokifanya producer wa ile movie alibadilisha kidogo ile story. So alivyoiweka yeye ni kwamba walikuwa wamelala usiku Solomon na watumwa wenzake, and then Mmoja wa wale mamasta wale wanaofanya biashara ya utumwa akawa ametoka, ameshuka kule chini kwenye boti kwa ajili ya kwenda kumchukua mwanamke kumfanyia vitendo yeye anavyotaka kumfanyia. And then mtumwa mmoja wapo akawa amemuona yule master anapofanya kile kitendo. Kwa hiyo akataka kama kumzuia, and then yule master akamchoma yule mtumwa na kisu akafariki. Kwa hiyo asubuhi yake Solomon na wale wenzake wakamtupa yule mtu baharini, wakaendelea na safari. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti wa hivyo vitu viwili. Nataka kutumia hii scene moja tu kukuonyesha utofauti unavyoweza kuwa kati ya kitabu na movie. Kwenye kitabu hichi ambacho amekidescribe Solomon ndio uhalisia kwamba walipata smallpox, ugonjwa wa smallpox, and then mmoja wao akafariki wakamtupa baharini. Lakini producer wa movie alichokifanya yeye ni ameweka ubunifu, kuweka dramatic effect ili upate ile message ambayo anataka yeye kuifikisha ya namna ambavyo utumwa ulikuwa ni mbaya na namna ambavyo hao masters walikuwa na roho mbaya. Kwa hiyo amekuonyesha, instead ya kusema, nadhani akaona labda smallpox itakuwa haina mashiko kama akimfanya mmoja wa wale mamasters wamchome kisu mtumwa ili uone jinsi ile biashara ilivyokuwa ni mbaya na ule ubaya wake uweze kuuona kabisa kwa macho kupitia movie. Kwa hiyo message inayopelekwa inaweza kuwa ni moja, lakini huyu mtu ambaye anatengeneza movie ana uhuru wa kuweza kutwist ile story na kuifanya namna ambavyo anataka kuifanya ili tu unavyotazama ile movie uweze kupata ile message ambayo anataka kuifikisha. Kingine cha utofauti kati ya movie na kitabu ambacho nilikiona ni kwamba huyu bwana Solomon Northup alipofika kule Louisiana alikuwa akiuzwa kutoka kwa master mmoja kwenda kwa master mwingine, kwenda kwa master mwingine. Mara huyu anadaiwa si una nani, basi unauzwa, unatoka hapa unapelekwa kwa master mwingine. Sasa kwenye kitabu ile flow ya kutoka kwa master mmoja kwenda mwingine iko kirahisi zaidi na imeelezewa kabisa, anatoka hapa anaenda hapa anaenda hapa. Lakini kwenye movie kidogo usipokuwa makini ku keep up na namna ambavyo anatoka kwa master mmoja kwenda kwa master mwingine, kidogo inaweza ikakuchanganya, inabidi uwe makini sana kwenye movie. Na ndio maana mtu aliyesoma kitabu akienda kuangalia ile movie kwake ni rahisi, kwa sababu kinachoonyeshwa ni kama tu highlights. Yaani ni kama ile ukiangalia mechi ya mpira dakika 90 and then baadaye ukawa unaangalia taarifa habari. Kwa hiyo zile highlights ambazo zinaonyeshwa za magoli tu zile, unajua kabisa kwamba okay, kwa sababu wewe uliangalia mechi nzima, ile flow ya unajua kabisa ile goli ilitokea dakika ngapi, ile goli ilitokea dakika ngapi, tofauti na yule mtu ambaye ataangalia kwenye taarifa habari akaangalia tu zile highlights. Of course atajua kwenye mechi timu zimetoka labda 2-1, lakini hana information za kutosha kama wewe ambao umeangalia mechi nzima. Ndio ambacho nakiona hapa. Kwa hiyo inabidi kama unaangalia movie inabidi uwe makini sana kwamba okay, sasa hivi mbona unaweza kidogo, kuna muda inaweza ukastuka, mbona yuko na huyu tena, mbona yuko na huyu tena, kwa sababu haiwekwi wazi sana kwamba anatoka kwa master mmoja kwenda kwa master mwingine. Hata kama imewekwa wazi, basi you have to be very keen ili uweze kuelewa kwamba ametoka kwa master mmoja na ameenda kwa master mwingine kwa sababu gani. Na kuna muda alikuwa anakodishwa tu, unakuta kuna ule msimu ambao labda pamba hailimwi kwa muda huo au kazi zimepungua kwenye shamba la pamba, basi wale watumwa walikuwa wanakodishwa kutoka kwa master mmoja, labda wanakodishwa kwenye watu ambao wanafanya kilimo cha miwa labda tuseme. Kwa hiyo unakuta anakodisha wale watumwa, yeye anajipatia hela yule master. Kwa hivyo vitu vyote ukisoma kitabu unaelewa kwa sababu vimeelezewa vyote, lakini kwenye movie unashangaa tu ametoka ameenda. Yaani you have to be very very keen ili uelewe kupitia movie peke yake. Kwa hiyo ndio tofauti nyingine ambayo niliiona. Na yeah, that's it. Kwa kumalizia, ningependa kusema kwamba vyote kati ya kitabu na movie vyote vilifanywa kwa ufanisi mkubwa sana, na lengo kubwa ni kukuonyesha wewe mabaya ambayo yalikuwa yanafanywa na system nzima ya utumwa ambayo ilikuwepo Marekani kwa kipindi hicho. Na movie ukiangalia kuna ile mijeredi ambayo mtu anachapwa mpaka unasema da, yani hii sio fair kabisa. Na kwenye kitabu vile vile kuna stories nyingi nyingi sana ambazo nyingine hazijaonyeshwa hata kwenye movie ambazo Solomon Northup alizisimulia za kwake yeye mwenyewe na za watu wengine, ambazo pia zinaweza zikakuleta kwenye majonzi Makubwa ukifikiria namna ambavyo hao watu waliishi kwenye mazingira ambayo yaliyowakandamiza kwa kiasi kikubwa sana na kuwakosesha uhuru na kuwakosesha amani katika maisha yao. Kwa hiyo movie na kitabu kwangu mimi they complement each other. Siko hapa kwa ajili ya kuambia kwamba kitabu ni bora kuliko movie au movie ni bora kuliko kitabu. Niko hapa kwa ajili ya kushare tu experience yangu ya kuvipitia hivi vitu vyote viwili. Nafikiri ukipata nafasi ya kusoma kitabu na kuangalia movie unapata uelewa mkubwa zaidi wa kilichotokea na unapata ile picha kamili ya vitu vya kisanaa ambavyo mtu wa movie amevifanya na origin ya scene ambazo unaziona kwenye movie ambazo zimetolewa kwenye kitabu. You can easily connect between the two na hakuna unachopoteza zaidi tu unapata picha kubwa ya kilichotokea. Kwa hiyo I think that's it. Sitaki kukupa details nyingi sana mpaka nikakuboa. I think that's enough for today na sasa tukamaliza show, au vipi? Tunakuwa tumefikia mwisho wa episode yetu ya 15 ya Wanangu Podcast ambayo ilikuwa dedicated kwenye story ya bwana Solomon Northup ya 12 Years a Slave, na nitakuwa nimefurahi sana kama utakuwa umekuwa inspired kwenda kuangalia hiyo movie, na nafikiri utaiangalia movie kwa jicho lingine kabisa. Nafikiri utakuwa una baadhi ya dondoo ambazo zitakudirect wewe kuweza kuangalia hiyo movie kwa umakini zaidi. Kwa sababu vinginevyo pengine ungeweza kuwa bored tu, lakini kwa sababu ushasikia story na kwamba ni true story na nishakupa baadhi ya dondoo ambazo zipo kwenye vitabu, kwenye kitabu na ambazo zipo kwenye movie, hopefully utaenda kuenjoy kuiangalia hiyo movie. Na kwa wale ambao watatafuta kitabu vile vile ni it's a good experience kusoma kitabu pia cha kuhusu hiyo story. Kwa hiyo till next time, peace.
Move on me, move on me. I think you ought to make a move on me. Move on me, move on me. I think you ought to make a move on me. Move on me, move on me. Move on me,